Karibu Tuzo Online.
Uko vizuri?
Namshukuru Mungu niko salama.
Joto vipi unaonaje?
Joto lipo. Joto lipo Dar es Salaam.
La kutosha.
Joto la kutosha, lakini sio Dar es Salaam tu. Leo asubuhi nimejaribu kuwasiliana na watu wa Songea, nimejaribu kuwasiliana na watu wa Mbeya, nimejaribu kuwasiliana na marafiki zangu watu wa Moshi. Nimejaribu kuwasiliana hata rafiki zangu wa Mwanza, wameniambia hali ya joto kwa kweli si ya Dar es Salaam tu. Hali ya joto ni ya Tanzania kwa ujumla. Kwa hiyo tuchukue nafasi hii kuendelea kumwomba Mwenyezi Mungu. Hali ya joto imekuwa tight sana kwa sababu yeye ndio mwamuzi wa kila jambo. Tunamuomba kwa uwezo wake atupunguzie hii hali, maana yake kweli lazima tuseme joto limekuwa kali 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 sana.
Sawa. Bana, wiki hili bana ndo wiki lenyewe la michuano mikubwa ya klabu bingwa barani Afrika. Ijumaa mnaanza nyinyi, afu Jumamosi wanamalizia ndugu zenu. Lakini kabla hatujaenda huko bana, tuanze hapa. Kumekuwa na malalamiko jana, kama uliona zile clip ambazo zilikuwa zinatembea, Manara amezungumza, lakini pia afisa habari wa klabu ya Yanga Ally Kamwe amezungumza pia. Wanadai inawezekana kocha mkuu wa Stars baada ya kwenda kwenye kambi ya wa Belouizdad kule, wanasema inawezekana pia kuna hujuma. Maoni yako ni yapi?
Malalamiko yatakuwa mengi. Malalamiko yatakuwa mengi, watazungumza vitu vingi, lakini kuna muda ukweli lazima tuseme. Belouizdad ni klabu ambayo imetoka katika taifa la Algeria.
Yes.
Mwalimu Ambrose wa timu ya taifa ametoka katika taifa la Algeria. Kwa hiyo Algeria kwenda kusalimiana Algeria kwa Algeria kuna dhambi. Kwanza hii lazima wakawe wakijua mpira si uadui. Lakini kuna vitu vingi vinazungumzwa, ni vitu ambavyo vya kuchekesha sana. Leo ukisoma kurasa ndugu yangu Haji Sunday Manara Bugatti analalamika, anasema inawezekana amekwenda kuuza silaha zao za Dar es Salaam Young Africans dhidi ya mwalimu wa Belouizdad. Hivi leo katika akili ya kawaida Belouizdad waje kuisoma Yanga Tanzania? Belouizdad waje kuisoma Yanga kabla ya mechi mbili, siku mbili kuchezwa? Inaingia klini. Waache malalamiko. Wajipange wakapambane. Hii ndio klabu bingwa barani Afrika. Wanajaribu kuitafuta robo miaka 24 hawajaipata. Focus yao ifocus namna ambavyo tunavyoweza kwenda kupambana na Belouizdad, waweze kupata pointi na kwenda robo finali ya klabu bingwa barani Afrika. Waache stories za kwenye kahawa. Unajua, ngoja mimi nimkumbushe Haji. Ngoja nimkumbushe Ally Kamwe. Naamini hiki nitakachozungumza wanacho kumbukumbu nacho. Walete kumbukumbu sahihi. Simba anacheza na Kaizer Chiefs. Wakati huo mtendaji mkuu wa Dar es Salaam Young Africans ni Senzo Mazingisa. Alikwenda kambini kwa Kaizer Chiefs. Simba hatukulalamika. Wao ndio walikuwa wametoa majibu kwa nini Senzo Mazingisa amekwenda kwenye kambi ya Kaizer Chiefs. Moja majibu walisema kuambia wana Simba hawatakiwi kulalamika kwa sababu Senzo Mazingisa ni Msouth Africa, amekwenda kuwasalimia ndugu zake. Huyu Haji,
Leo amegeuka.
huyu Haji huyu akumbuke sisi tunacheza na klabu Sports Villa kutoka wapi? Kongo, AS Vita ya Kongo. Dar es Salaam Young Africans kocha wao akiwa Mwinyi Zahera. Jamani, mbali hapa. Mwinyi Zahera akaenda kuwasalimia nani? Klabu Vita ya nani ya Kongo. Klabu Sports Vita ya Kongo. Sio mwana vizuri?
Nakuelewa.
Kocha Mwinyi Zahera. Simba tunatafuta robo finali. Ndio mechi ambayo mimi nakumbuka katika mechi ambayo Simba waliwahi hajawahi kukutana na mechi ngumu kama mechi ambayo tulicheza na AS Vita. Ndio mechi ambayo Mwinyi Zahera akiwa kocha wa Yanga alikwenda kushirikiana na technical bench la AS Vita kutoka Kongo. Leo wamesahau, wamelikoroga, watalinywa.
Watalinywa.
Hatuhitaji malalamiko. Wanahitaji wende wapambane.
Kwa hiyo asitafute excuse.
Kwa hiyo hivyo vitu ambavyo mimi nafikiri wanacholalamikia ni vitu ambavyo havina nini? Havina msingi. Havina tija. Havina sera, wala havina mwelekeo. Ukubwa wa Belouizdad hawezi wakamtegemea mwalimu Ambrose. Belouizdad wana mtu anaitwa Narcis. Muda mrefu kashafuatilia Yanga, ameshajua. Mimi sasa nataka niwape siri Yanga. Yanga wanacheza Morogoro, watu wa Belouizdad wanao wa analysis wa Belouizdad wamekwenda nao Morogoro.
Kumbe alikuwepo pale Jamhuri.
Walikuwepo Jamhuri.
Kwa anajua.
Leo ndugu yangu Haji amekaa kwenye mitandao ya kijamii analalamika, povu linamtoka.
Analalamika.
Ally Kamwe analalamika, povu linamtoka.
Kama na hujuma.
Kwanza Ally Kamwe ndio shida kwenye hii mechi.
Eh?
Ametengeza dhambi ya ubaguzi kuwalazimisha watu lazima nywele zao watie rangi. Akatokea mtu mwenye akili timamu akaenda akawapinga, wanamtenga, wanamwambia huyu si Yanga. Kuna yule kijana wa Yanga anaitwa Lastborn.
Last born.
Alizungumza vitu ambavyo vimekwenda shule. Akasema haiwezekani mimi mtu na degree nikaweka rangi zangu nywele zangu rangi.
Lakini sikuhamasisha nani?
Brother, kusema tu ni kuhamasisha.
Kuhamasisha Pacome. Pacome.
Kusema tu kuhamasisha. Nenda kaangalie mabingwa wa hamasa Tanzania.
Nyama.
Nenda kaangalie mabingwa wa hamasa Afrika. Kiasi kwamba mpaka wenye mpira wao, shirikisho la mpira barani Afrika, wanakili, wana appreciate kwa Simba Sports, wanatupa tunzo kwamba hii klabu ina mashabiki bora. Lini umetuona sisi tumebadilisha rangi nywele?
Sijawahi kuona.
Lini umetuona sisi tumevaa misuli?
Tumia kwa ajili ya kuanikiza.
Sasa kama kuanikiza, kuna watu wenye akili timamu wanakwenda wanapinga. Lastborn wanapinga, wanakwenda wanamtenga. Hizi rangi wapake watu ambao wasiokwenda shule.
Hey, hizo bridge.
Mtu aliyokwenda shule kama Lastborn hawezi kufanya mambo ya kipuuzi haya. Akapake mwalimu yule, mwalimu waupe.
Nani mwalimu na Godi.
Hata Godi Yanga maskini hajui mbele, hajui nyuma, atakosa kuna nini kweli? Kuambiwa paka rangi. Tena kibaya zaidi Godi sio kapaka rangi, Godi kavaa wigi. Hapa na leki kuvaa kuna black. Godi kati ya wigi jeupe mlaza.
Nataka kesi na Godi.
Mimi juzi baada ya kumuona Godi kati ya wigi jeupe ile yuko Tandale anamwagika miuno, nikasema hivi, huyu Godi shemeji yangu anamuona kweli huyu?
Ulimuona? Ulimuona?
Mbona sasa huyu kapitiliza kavaa wigi? Kwa hiyo niwaambie watu wa Dar es Salaam Africans, wana mechi ngumu maskini. Wanakwenda kucheza mechi ya maamuzi. Waache mambo ya malalamiko kama mtoto ambaye anamlalamikia mama yake wa kufikia au baba yake wa kufikia, mtendee haki. Hizi hatua sio hatua za lele mama hizi. Nataka niwaambie Dar es Salaam Africans, hizi mechi tunazokwenda kucheza hizi, Simba pamoja na Dar es Salaam Africans, tunakwenda kucheza mechi za maamuzi. Na bahati mbaya unapokwenda kucheza na mechi na Mwarabu, ikawa mechi ya mwamuzi, ni ngumu sana Mwarabu kukuacha.
Sababu na yeye anataka.
Watu wa Dar es Salaam Africans nawakumbusha, wamekosa ubingwa wa shirikisho kwa sababu uwanja wa Mkapa amecheza na Mwarabu, amempiga mbili hapa. Ni mechi ya maamuzi ile. Sasa leo unakwenda kwenye mitandao, leo unakwenda kwenye maisha ya kulalamika. Hey, mwalimu wa Ambrochi bana, mbona nyinyi kipindi kile mlishadidia mtendaji mkuu wa Dar es Salaam Africans Senzo Mazingisa? Nyinyi waandishi mlikuwa mjui? Hamkumuona Senzo wakati nyinyi ndio mmempiga picha Senzo yuko kambini?
Watakuwa wamesahau.
Nani alilani katika upande wa Yanga kumwambia kwamba Senzo Mazingisa kwa mtendaji, hii umekwenda kuhujumu Simba, kuhujumu Simba ndio umehujumu nchi? Nani alisema? Hawa sio wao waliowaambia watu mkija kwenye mahoteli nyinyi hamtakiwi kunywa maji wala kuwasha AC. Sio hawa. Zile sio hujuma. Wamwache mwalimu wa timu ya taifa akawasalimia ndugu zake wa Algeria.
Kwa ilikuwa ni haki yake.
Ndugu zake. Hali atulie, akae. Ali aishi, kuna muda aufikirie msumeno na kazi gani unatenda haki. Unakata kulia, unakata kushoto. Yeye angekuwa na malalamiko yake angeanza kumlalamikia kocha Mwinyi Zahera. Tena kipindi kile Ali bado hajawa msemaji. Ali kipindi kile alikuwa mchambuzi, lakini hakwenda kugusia hata mara moja katika hilo jambo. Mwinyi Zahera namna ambavyo alivyokwenda kushirikiana na AS Vita ya Kongo. Hakushirikiana nayo.
Bendera ya Tanzania inaenda kupeperushwa Twiga Stars kwenye mashindano ya Olimpiki. Unaona tunaenda kuipeperusha vizuri bendera yetu ya Tanzania dhidi ya South Africa.
Mechi itakuwa ngumu. Mechi itakuwa ngumu.
Mechi sio nyepesi kama jinsi ambavyo Watanzania tunafikiria, lakini kikubwa sisi kama Watanzania jambo letu ni kwenda kuwaunga mkono madada zetu kwa maana ya Twiga Star kuhakikisha kwamba anafanya vizuri dhidi ya South Africa. Naamini kwamba timu imeshaingia kambini kwa muda mrefu na wale wachezaji ambao wanacheza nje ya nchi wengi wameshawasili. Mimi naamini kwamba tunajipanga vizuri ili kuhakikisha kwamba tunakwenda kufanya vizuri dhidi ya Afrika Kusini. Naamini kwamba namna ambavyo tulivyojipanga na Watanzania tukaamua kujitoa kwenda kuisupport timu yetu Twiga Star pale Chamazi Complex, naamini kwamba vijana watafanya vizuri. Bahati mzuri nimeona jana Captain Opa toka juzi ameshawasili, Asha Masaka naye naamini kwamba ameshawasili na wachezaji wale wote ambao wameshaingia kambini. Kikubwa tu ni waombe wa Tanzania kwenda kuisupport timu yetu ya taifa. Na naamini mara nyingi kiingilio kinakuwa bure katika hizi mechi. Kusudia kuweka bure kuona namna ambavyo Watanzania wanajitokeza kwenda kuonyesha uzalendo wao wa kweli juu ya timu yetu ya taifa ya Tanzania, timu ya Twiga Star.
Sawa, kabla sijahamia kwenye chama lako la Simba, mimi nataka niulize hivi, kwa nini unapendaga kumvaa mama muda wote? Siku kwa nini?
Mavala, leo umeniuliza swali zuri.
Kwa nini? Unajua mara nyingi nikikuona wewe, kuna ile nyingine unavaaga, sema hii leo umetubadilishia. Kuna ile nyingine unavaaga ile, mara nyingi unavaaga hizo. Kwanza unazo ngapi?
Hizi fulana ninazo nne
Zenye nembo ya mama.
ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan. Moja, kwanza huyu ndio Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini cha pili ni mwanamichezo namba moja ambaye serikali yake kupitia Wizara ya Michezo inaongozwa na Mheshimiwa Damas Ndumbaro, pia na naibu waziri ndugu yetu Mwinjuma Kassim, wanafanya kazi kubwa, wanafanya kazi nzuri. Kwa hiyo moja ya kuvaa fulana ya mama yenye picha ya rais wetu, moja ni kumsupport katika kile ambacho anachokifanya hususan katika michezo. Wewe angalia mfano national team inacheza, lakini mama anaacha muda wake anaisupport timu ya taifa ya Tanzania. Anapiga simu kwa captain kwenda kuwapa hamasa namna ambavyo wanavyotakiwa kufanya na kulipambania taifa letu. Kwa hiyo moja kubwa kuvaa picha yake ni kumpa support katika kile ambacho anachokifanya, ukiachia mambo ya nchi, lakini katika swala la michezo. Kiukweli napenda sana unite Friends of Samia. Yaani napenda sana hilo jina.
Na wewe una enjoy sana.
Huwa na enjoy sana kwa sababu mama anajitoa. Kipindi chake hawa Twiga tunaozungumzia wale under 17, nafikiri wanaitwa Serengeti wale, wamekwenda kucheza kombe la dunia India, mama akiwa makamu wa rais kipindi kile, lakini yeye ndio akiwa mlezi wa timu hiyo ya taifa ya under 17 ambayo imekwenda kucheza fainali wapi? Umecheza kombe la dunia India.
Yes, nakumbuka.
Lakini kipindi hiki cha Rais Samia Suluhu Hassan, nchi tumekwenda mara mbili katika mashindano ya AFCON na sapoti yake tumeona imekuwa kubwa katika michezo. Lakini ukiachilia hicho, kipindi chake mama amepambana kuhakikisha Watanzania ni mmoja washiriki wa kuandaa mashindano ya AFCON 2027. Hivi ninavyozungumza na wewe, kama hujui ndio nakujulisha, na nenda kawaambie waandishi wenzako, ndani ya mwezi mmoja uliokuwepo mbele unakwenda kujengwa uwanja wa kisasa unaochukua watu zaidi ya 30,000 unakwenda kujengwa Arusha. Kwa nini tusimsapoti mama? Kwa nini tusimsapoti mama wa Kizimkazi? Kwa nini tusitoe sapoti kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania? Kwa hiyo moja ya sababu ya kuvaa fulana zenye picha ya mama ni kumsupport katika kile ambacho amefanyaje na anachokifanya. Na mimi nataka nikwambie sasa, wewe umeshindwa kuniangalia vizuri. Jumatatu mpaka Ijumaa ina siku ngapi? 5.
Jumatano.
Si ndio? Katika siku 5 nguo za mama anavaa mara 4.
Ah bwana, kila heri bwana.
Asante sana, nishukuru sana Bwana Mavara. Kazi kubwa na kazi nzuri mmefanya. Nendeni mkaunge support michezo, nendeni mkaunge support chama cha mpira, nendeni mkamuunge support mama yetu Rais wa Jamhuri ya Muungano katika kile ambacho anachokifanya katika michezo.